Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika mwezi huu kuna watu walioshindikana. Hao watu wanasema wamefunga, familia inajua wamefunga, jamii inajua wamefunga, lakini wakifika ndani wakijifungia wakiwa peke yao wanafanya mambo meusi. Yaani mtu anagigida mimaji kama kachanganyikiwa, utadhani kalazimishwa funga. Sasa leo nitazungumza na watu, wataelezea stori zao walivyokuwa wadogo, wakati wanakuwa nini walikuwa wanalazimishwa kufunga, kitu gani kiliwapelekea mpaka wakadokoa. Hata watu wazima pia leo watasema hapa kwa nini wanafunga kwenye jamii alafu wakifika ndani wanadokoa. Maana imekuwa kama story, mtu mzima anajikausha, amejifuta mdomo, mdomo unamelemeta, akitoka nje kajifuta vizuri, kakausha, akasema amefunga, lakini akiwa ndani anakunywa maji, anamuongopea nani? Anamuongopea Mungu wake au anatuongopea sisi? Karibu sana Mgundini. Unaitwa nani?
Isa.
Umefunga?
Eh.
Ulishawahi kufunga lakini ukafika ndani ukadokoa kitu?
Hapana.
Leo chungu cha ngapi?
Eh. Sasa sijahesabu.
Hujahesabu?
Lakini na kadiria hichi leo cha 18.
Ehe, baba, nataka kufahamu. Kuna watu wazima ambao wamefunga lakini wakifika ndani wanaangalia kuna huku kuna huku, hamna mtu anayemuona, wanachukua maji wanakunywa au wanachukua chakula wanakula. Katika jamii yako ulishawahi kuona mtu wa namna hiyo au wewe mwenyewe ulishawahi kupitia kitu cha namna hiyo?
Mimi kusema ukweli, toka nimeanza kufunga hivyo vitu vinawezekana vikawepo au visiwepo. Kweli vipo, lakini huyu mtu kama anafanya kitu kama hiko hawezi kufanya mbele ya hadhara. Anaweza akajificha, kwa mfano kaingia kwenye kijichumba chake au wapi akanywa maji kisirisiri au akala chakula. Kweli nimeshawahi kuona watu anakula mwezi wa Ramadhani, yeye Muislamu swala tano, anakula chakula alafu baadaye anafuta mdomo na nini, anarudi nyumbani amefunga. Na mimi nishawahi kufanya kazi hotelini, kuna Waarabu fulani hivi waishakuja pale hotelini, wanashakula chakula nao Waislamu wamekula chakula na wanasema kabisa tukirudi nyumbani tutasema tumefunga. Vitu kama hivyo vipo, lakini vinakuwa sio hadharani kwa kujificha, kama wametoka za Ilala lakini wamekuja kujificha huko Kawe, wakala chakula chao na wakaondoka.
Umesikia mambo, watu wamefunga safari kutoka Ilala hadi Kawe kuja kupata kukazia, wanasema hiyo wanakazia kidogo. Wakala kumaliza kula kafuta midomo, warudi kwao, wanasema wamefunga. Mambo vipi?
Ona poa dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Sef.
Sefu, niambie. Ulishawahi kufunga lakini ukachiti, ukajifungia ndani, ukaangalia kuna huku mama kuoni nini, ukanywa maji au hivi ukubwani ulishawahi kusema umefunga mbele za watu na ndugu zako wanajua umefunga, lakini ukienda ndani unakunywa maji au unadokoa chakula?
Ya, ni kweli kitu kama hicho nishakifanya ila kama miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. Naaga nyumbani nimefunga, naenda kutembea kwa marafiki zangu, sikosi kwamba kuna kipindi njaa inaniuma, lakini najifanya kama vile nimefunga, napita nyuma hapa na pale, nanunua chakula nakula, nafuta mdomo, nafika nyumbani nasema nimefunga.
Kwa nini?
Kwa nini? Hii yote kuonekana kwamba nimefunga, afu mwisho wa siku kwamba inapofika kwamba hili, sawa? Inapofika Ramadhani mwisho, ili ninunuliwe nguo kama wazangu wanavyonunuliwa nguo, inaonekana nimefunga.
Nguo za sikukuu hizo.
Ya. Sana.
Kwa unapiga zako mimaji yako unagigida.
Sana. Kuna siku nakumbuka ile ilikuwa nyumbani, ilikuwa jioni hiyo. Zikapigwa kande kama jana zikabaki. Nilichokifanya mimi bwana, nikaingia ndani, umeona bwana, nikachukua kijiko, nikaanza kupiga zile kanda. Piga kanda, dada akaja akasema, "Mbona vipi, mbona umejifunika shuka?" Nikamwambia, "Hamna, nimechoka, kichwa kinaniuma." Kumbe hapana, wakati huo nishakula kande za kutosha sana, za kutosha sana.
Au ungemwambia unajifukiza hadi umevimbiwa.
Sana sana sana. Afu mimi
Lakini hawajagundua kama zile kande zimepungua kwenye sufuria au hawajahisi panya labda kapita au paka.
hawajagundua. Alafu nilipata sifa moja kusema kwamba mimi nikifunga nakuwa mcheshi, silalamiki sana. Kumbe wakati huo nishakula sana dada.
Kwa ukasifia kwenye familia nzima, huyu akifunga anuni huyu.
Sana sana sifia sana nakuwa na nguvu, yani kiasi kwamba hata mpira nacheza mpira, ningetoka pale ningeona hamna mtu nazunguka, ningekuwa maji na kunywa. Hiyo yote kuonekana nimefunga, yote kuonekana mwisho wa siku napata nguo sikukuu mpaka kesho. Ila nashukuru Mungu ile kitu nilishakiacha, sasa hivi nishakuwa mtu mzima, tunafunga Ramadhani.
Je, wewe hapo sasa hivi unaiangalia Mgundini, ulishawahi katikati ya funga yako ukaenda ukakazia kidogo, labda ukaenda kugigida mimaji huko au ukaenda ukadokoa chakula? Kitu gani kilichopelekea katikati ya funga ukafanya mambo kama hayo? Hebu funguka hapo kwenye comment yako niambie, kipi kilichokupelekea katikati ya funga ushindwe kuvumilia, kustahimili funga?
Nakumbuka ni siku moja tu nishawahi kufanya hivyo, lakini ilitokana kwamba yani nilikuwa nimechoka sana. Ilikuwa mida ya saa 8. Sasa nilipoona kwamba nimechoka sana, sina nguvu, yani sina kitu chochote, ndo nikaingia ndani. Sikula chakula ila nilikunywa tu maji.
Nikanywa maji hapo baadaye nikaendelea kufunga, lakini sikubugia kitu chochote chakula tofauti na maji. Ndio nilifanya hivyo.
Watoto wako wana umri gani?
Mmoja ana miaka 9, mwingine ana miezi 7.
Unawalazimisha watoto wako kufunga, na ni kwa nini unawalazimisha kufunga?
Na yani huyu wa miaka 9 namlazimisha kwa sababu nini? Baadaye asije akashindwa kuizoea hii hali, kwa sababu nikimzoesha kula kula sana inakuwa baadaye hawezi kuwa na umuhimu wa kufunga kwa sababu hajazoesha kutoka mwanzo. Kwa hiyo mara moja nikimuonea huruma naambia afungue.
Lakini tumeona watoto wengi wanaolazimishwa kufunga ndio wanaoingia ndani na kudokoa vitu, wanaoingia ndani na kunywa maji kwa siri. Vipi mwanao?
Wakati akiingia kudokoa atadokoa, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa tunadokoa, lakini kwa ajili ya ile mazingira tushazoea tukiwa wakubwa hatuwezi tena kudokoa.
Sawa, kama ulivyosikia mama anasema mtoto wake yeye anamlazimisha kufunga ili azoee yale mazingira, atakapokuwa mkubwa awe anafunga mwenyewe, maana atakapomwacha atalemaa. Kija kwa ukubwani pia ataanza kuona uvivu kufunga, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Muislamu ni lazima kama una afya. Katika familia yako na watoto unawalazimisha kufunga, au ushawahi kumkuta mtoto wako akifanya hivi, au ushawahi kumkuta mtu mzima akifanya hivi, au wewe mwenyewe katika ukuaji wako ulishawahi kufanya mambo ya namna hii?
Kwa sasa hivi sijawahi kufanya, labda enzi za nyuma kabla sijajielewa.
Ushawahi kumkuta mtu unajua kabisa huyu fulani, au kwa mfano yule kafunga yule, lakini mbona kama ameshika kombe la maji labda kwa dirishani, au ulishawahi kumgumia?
Mimi nishamkuta mdogo wangu. Mdogo wangu alikuwa akachukua nani, kulikuwa kuna chakula kimbakia. Sasa kile chakula kilivyobakia, yeye ndo akakichukua kile. Mida kama saa 5 kuelekea saa 6 hivi akawa amekitumia kile chakula. Sasa katika harakati ya kukitumia kile chakula, kwenye mdomo humu kikaa kimbakia punje punje zile. Kwa hiyo pale ndio ukawa ushahidi tosha kabisa ya kwamba kafanya hicho kitendo.
Wewe unavyoona hapo tutapona kweli? Maana kwenye kudokoa na hisi wako wengi.
Hapo hatuwezi kupona kwa sababu udokoaje unakuwa mwingi. Si tunaenda nyumbani tunajificha kwamba tumefunga. Tukija huku barabarani tumefunga, lakini tukiwa nani nyumbani huko, unamwambia tu mama watoto, hebu nitegee hapo kidogo, ila pazia hilo lirudishie watu wasinione. Basi mambo yanaenda, unapiga pale, ukitoka pale ndoo yako ya maji ya kuoga, unaenda kuoga huko, watu hawajui kinachoendelea, mkavu kama kawaida.
Mkavu umekauka.
Sasa mimi nimekudanganya wewe na mwenzangu pale. Sasa je, Mwenyezi Mungu nitakuwa nimemdanganya naye?
Tutamsikiliza pia shehe atatuelezea mtu kama huyu yuko kwenye kundi gani, au mtu kama huyu adhabu yake nini? Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu kama hawa ambao wanafunga na wanakusudia kufunga kwenye jamii tunasema wamefunga, lakini wao ndani pia wana makusudi mengine, wanadokoa. Watu kama hao wako kwenye fungu gani?
Sasa kwanza pengine ilikuwa ni vema mtu afahamu kwamba hii ibada ya funga inakusudiwa nani au anayekusudiwa ni nani. Ibada ya funga ni Mwenyezi Mungu kaleta amri kwa walioamini. Kwa hiyo ina maana ibada ya funga ni kwa yule aliyeamini. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameamini, basi hawezi akafanya mambo ambayo ya kudanganya. Kwa hiyo kama amefunga na kwa madhumuni na makusudio yako, kama amemkusudia Mwenyezi Mungu, basi alitakiwa afanye kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapofanya kinyume, maana yake tayari kwanza anajipa sifa ingine ambayo sio kwa ya kwake, kwa maana amejiondoa katika sifa ya uumini, amejileta katika sifa ya unafiki. Sifa ya unafiki, Mwenyezi Mungu anawaelezea wanafiki kwamba yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, kwamba sifa ya wanafiki wao huwa wanajiona wakati mwingine kwa wanamdanganya Mungu na wale walioamini, lakini kiuhalisia hawamdanganyi Mungu isipokuwa wanajidanganya wao wenyewe, hawajitambui hivyo. Kwa hiyo ni makosa makubwa mtu kudhihirisha kuwa umefunga, halafu kama ni ndani au unakwenda katika maeneo mengine unakula na unafanya yale mambo ambayo hayanasiani na funga. Hiyo tutaweza tukasema kwamba ni jambo baya sana kwa yule ambaye anaona kama anachokifanya ni kwa ajili ni kwa ajili ya kumkomoa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakomoki, kwa sababu Mwenyezi Mungu inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai, Mungu hafichiki na chochote. Kwa hiyo ukiwa kama kuna jambo unataka kujificha, basi si kwa ajili ya Mungu, jifiche labda kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapo ni hasara, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuletea funga hii. Hii funga ni kwa ajili yetu.
Nilikuwa nataka pia kufahamu kwa wale watu ambao Wamefunga vizuri, lakini wamekula kwa bahati mbaya, wamejisahau. Kuna watu wengine wanajisahau kabisa. Mtu anachukua maji anakunywa kama kabu mbili, nimefunga nimesahau. Watu nao wako kwenye fungu gani? Waliosahau, lakini sio waliokusudia kudokoa.
Haya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusaidia katika hili, katika hadithi ambayo ni mutafaku na iliyopokelewa na Abu Huraira, sahaba mashuhuri huyu, yeye ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man nasiya wa huwa swaim, man nasiya wa huwa saimun, yule ambaye amefunga amesahau hali ya kuwa amefunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, Mtume anasema faliyutima saumahu, huyu aitimize saumu yake tu kwa sababu hana kosa. Na anatuhakikishia anasema wa innama at'amahu Allah wa sakahu, hapana shaka Mwenyezi Mungu ndo aliyemlisha na ndiye aliyemnywisha, kwa sababu amesahau, lakini makusudi yake ni kufunga. Kwa hiyo huyu hatoingia katika fungu la unafiki, na pale atakapojikumbuka tu kipindi kile, wakati labda amekula au amekunywa, akikumbuka pale pale ajizuie, kwa maana atoe kile ambacho tayari kilikuwa kipo kinywani, basi aendelee na saumu yake huyu, kwa sababu amesahau. Na Mtume swalla sallam pia anatuambia kwamba katika umma wake huu wameondolewa makosa wale wenye kusahau na wale wenye kukosea. Kwa hiyo hapa hapatakuwa na makosa, huyu saumu yake itakubalika na hatakuwa na adhabu yoyote. Wallahu a'lam.
Mzazi mwingine ana nia njema, anataka mwanae azoee mazingira ya funga ili akiwa mkubwa aendelee kufunga. Ila watoto sasa nao ni wadogo kama wanavyofahamu, unalazimisha kufunga, lakini wanatoka kwenda kucheza kwa wenzao, huko wanapokwenda wanadokoa au wanakula nyumba za pili kwa marafiki zao. Sasa watoto wadogo kwenye hii wako kwenye fungu gani nao? Sababu kuna wengine mpaka wana miaka 10 hivi nao pia wanafanya hivyo.
Funga kwa mtoto mdogo kwake ile si wajibu, lakini sisi tumehimizwa ya kwamba tuanze kuwazoesha watoto katika masala ya kiibada, swala na mambo mengine, lakini ikiwemo na hii funga. Sasa taratibu taratibu mtoto azoeshwe, lakini anapofikia umri wa miaka 10 akiwa anatenda matendo kama hayo, basi asiachwe, achapwe. Hili ndio alilotufundisha Mtume kwamba mtoto anapokuwa na umri wa miaka 7 aanze kuzoeshwa. Akifika umri wa miaka 10, kama atakuwa hakubali yale mafunzo, anatakiwa aadhibiwe kwa kuchapwa bakora, ili mradi kumrudisha katika mstari. Kwa hiyo mtoto wa namna hii kama itadhihirika na kama umri wake umezidi labda miaka 10, basi huyu anatakiwa arudishwe kwa utaratibu, lakini pia ikibidi aadhibiwe kwa kuonyesha kile kitendo si kitendo kizuri, ni kitendo ambacho pindi atakapokuwa amezoea katika kukua nacho, kuwa anadanganya huku au sema huku anasema hivi, kule anasema vile, haya hayatakuwa malezi mazuri na haitakuwa ni njia nzuri ya kumjenga. Lakini njia ya kumjenga nzuri ikidhihirika kama hivi, huyu mtoto aadhibiwe.
Kama walivyowasikia ndugu zangu, wameongea mengi sababu zilizokuwa zinapelekea wao utotoni kudokoa huku wanasingizia wamefunga. Vile vile pia wakubwa wamezungumza, wamama wanaolea watoto wao wanalazimisha kufunga kwa sababu hizi na hizi na hizi, na ni mtoto lazima afunge ili aweze baadaye kujizoelesha. Pia umemsikia shehe ameelezea adhabu ya mtu ambaye anasema amefunga alafu anadokoa kwa makusudi, na yule ambaye anafunga alafu anadokoa bila kujua pia. Mimi naitwa Kamshange, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Clouds Media.